Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ni kuonyeshe vile kunaendelea humu nchini. Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto baada ya mahakama kuamua kumwekea break kwa miradi ile ambayo anaifanya humu nchini, na amepingwa mahakamani na mahakama imemgeukia. Kulingana na kenyans.co.ke, wameweza kuchapisha habari ya kusema ya kwamba High Court holds affordable housing project on 58 acre sacred Githunguri Shrine. Yaani mahakama kuu imesitisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo lile la Githunguri. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupokeza notification wakati tunapoweka kanda mpya, utakuwa unafahamishwa tumeweka kanda ili ukaweze kuitazama.
Without wasting your time,
Back to our analysis. Rais William Ruto amegeukiwa ghafla na mahakama. Vile mnajua, wakati alipotangazwa kuwa mshindi wa kiti cha urais katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, akaapishwa akaingia afisini. Baada ya kuchukua kiapo kama rais humu nchini, akasema kuna miradi ambayo serikali yake ya Kenya Kwanza inaenda kufanya kama njia moja ya kutimiza ahadi zile ambazo alizotoa wakati wa kampeni. Kuna mradi wa nyumba za bei nafuu ambao aliweza kuanzisha katika sehemu mbalimbali humu nchini, lakini amepata pigo kubwa kwa mradi huu wa bei ama wa nyumba za bei nafuu, kwa sababu mahakama ya Thika, mahakama kuu, imeweza kusimamisha shughuli hii. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Serikali ya Rais William Ruto ikaweka mipango maalum ya kwenda kujenga nyumba 2180 katika eneo lile la Githunguri kia Wairera, eneo lile la Githunguri. Sasa lakini shughuli hii imepingwa baada ya baraza la wazee wa Agikuyu. Najua hawa ni wazee wale katika jamii ya Kikuyu. Baraza la wazee wa Agikuyu wakaungana na muungano wa makundi ya kijamii, wakaelekea mahakamani kupinga ujenzi wa nyumba hizi katika eneo la Githunguri, na eneo hilo ni hekari 58. Wakati walienda katika mahakama, wakasema ya kwamba hawataki mradi huu kujengwa. Kwa nini? Kulingana na taarifa zile ambazo walizotoa wakiwa mahakamani, walisema ya kwamba kupitia mawakili wao, number 1, wamepinga shughuli hii kuendelea kwa sababu ya ukosefu wa ushirikishwaji, yaani mambo ya public participation. Hawakuruhusiwa kutoa maoni kabla ya serikali kuamua kuanzisha ujenzi wa nyumba hizi. Namba 2, wakasema ni madhabahu ya kihistoria ya mababu, kumaanisha wale wazee wa Mau Mau waliuliwa pale. Wakasema liwe liwalo, liwalo na liwe, eneo hili ni takatifu, ni madhabahu ya kihistoria, hakuna vile nyumba zitajengwa watu wakuje kuishi hapa. Eneo hili litasalia kuwa vile lilivyo ili kuwa kumbukumbu katika historia Na katika siku zijazo, ili wale ambao ni watoto, wale ambao bado hawajazaliwa wakuje kuonyeshwa Mau Mau, wazee waliuliwa pale, ili eneo hili lile lisalie kuwa takatifu. Mahakama Kuu ya Thika ambayo inashughulikia masuala haya, leo siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 4 imetoa uamuzi. Uamuzi ambao umetolewa kuanzia leo, mradi wa Rais William Ruto wa kujenga nyumba usitishwe mara moja. Sasa ni kipi ambacho kitaendelea? Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto. Wakasema hii kesi lazima tuifuatilie hadi wakati uamuzi wa mwisho utakapotolewa. Na sasa kesi hii itasikizwa tena tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu 2026. Kumaanisha kama wale ambao walikuwa wamepanga kufanya kazi pale, vile Rais William Ruto anasema ni kuanzisha ku create jobs. Wale ambao walikuwa wamepanga kuamkia asubuhi kwenda kubeba mawe, simiti, mchanga, matofali kuelekea kwa mradi ule, sasa ole wenu, kwa sababu kazi haipo, imesitishwa ghafla na mahakama. Sasa lazima tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kuamuliwa mwisho wa kesi hii kushughulikiwa. Unajua, wakati Rais William Ruto alianzisha project hii ama mradi huu, wengi walikuwa wamepinga, kwa sababu wale ambao wanafanya kazi katika serikali ama kampuni mbalimbali walikuwa wanakatwa hela asilimia 1.5 kwa yule ambaye ni mwajiriwa, na yule ambaye ni mwajiri anakatwa 1.5 hivyo hivyo, ili ku create 3%. Hata mimi nilikuwa nafanya kazi mahali hapo, nilikuwa nakatwa. Lakini wengi wafanyikazi wakapinga shughuli hii kwa sababu walikuwa wanasema ya kwamba sisi tuna nyumba zetu na hatutaki kwenda kuishi na watu wengine, tumepangisha kwa plot moja. Hata ukiongea na simu hivi, kuna yule ambaye atapita hapa na sio wa jamii yenu, anasikiza vitu mnaongea. Ni kama watu wamepangisha tu. Wakasema sisi hatutaki, lakini serikali ikalazimisha shughuli hii kuendelea. Lakini sasa katika eneo la Githunguri ni pigo kubwa kwa rais, kwa sababu mradi wake umeweza kusimamishwa ghafla. Tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea, lakini inasemekana ya kwamba kiini cha mzozo huo ni eneo la Githunguri kia Wairera ambalo linachukuliwa na jamii ya Wakikuyu kama madhabahu takatifu ya mababu yenye umuhimu mkubwa wa kihistoria na kitamaduni. Wazee wanasema kuwa eneo hilo linaaminika kuwa mahali ambapo wapiganaji wasiopungua 54 wa Mau Mau waliuawa wakati wa ukoloni. Hivyo haiwezekani, na hiyo itasalia kuwa alama muhimu ya upinzani na kujitolea katika maisha ambayo inapaswa kulindwa. Wamepinga shughuli hiyo vikali mpango wa serikali wa kujenga nyumba 2180 za bei nafuu katika eneo hilo, wakisisitiza tena kwamba badala yake eneo hilo linapaswa kuhifadhiwa kama eneo la urithi wa taifa. What do you think? Je, unaunga mkono mahakama kusitisha shughuli hii? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya na yale ambayo yanaendelea humu nchini. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye.
Ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja au mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.